Msamaha wa kodi ya mapato kwenye kiinua mgongo cha waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa sheria ya kodi ya mapato sura ya 332, kodi ya mapato inatozwa kwenye vyanzo vyote vya mapato, na kiinua mgongo ni chanzo kimojawapo cha mapato kinachotambuliwa na sheria na hutozwa kodi. Na kupitia jedwali la pili la sheria ya kodi ya mapato, kiinua mgongo kinacholipwa kwa wabunge wakati wanapomaliza muhula wa miaka 5 kimesamehewa kodi. Msamaha huu hauzingatii usawa wa utozwaji kodi, kwani watu wengine wote wanaopata malipo ya kiinua mgongo, iwe ni sekta binafsi au utumishi wa umma, wanatozwa kodi katika mapato hayo. Kwa hiyo, hatua niliyoitangaza tarehe 8 imechukuliwa ili kujenga msingi wa usawa na haki katika ulipaji wa kodi. Na lengo la kufanya marekebisho hayo hivi sasa ni kwa ajili ya kuweka utaratibu wa kisheria utakaotumika kukokotoa stahili za mbunge endapo ukomo wa mbunge yeyote utatokea katika kipindi cha kuanzia sasa, yani Julai 2016 na kuendelea. Lakini pia mabadiliko haya yanafanyika sasa ili kuzingatia msingi wa utozaji kodi ambao unataka kodi iwe inatabirika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niliarifu bunge lako tukufu na wananchi wa Tanzania kwamba siku nilipowasilisha pendekezo hili la kufuta msamaha wa kodi kwenye kiinua mgongo cha waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza alinishangaa akasema yeye ni Mtanzania na ni lazima Watanzania wote walipe kodi ili kuijenga nchi yetu. Na kwa kuwa kiongozi lazima aongoze kwa mfano, Mheshimiwa Rais alielekeza kuwa yeye ni mbunge wa Tanzania, Tanzania yote, na anapenda awe wa kwanza kukatwa kodi stahiki kwenye mafao yake ya kustaafu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nirudie. Alielekeza kuwa yeye ni mbunge wa Tanzania nzima na anapenda awe wa kwanza kukatwa kodi yake stahiki kwenye mafao yake ya kustaafu. Kwa hiyo napenda kufafanua kwamba marekebisho niliyowasilisha tarehe 8 Juni, maana yake ni kuwa kiinua mgongo cha viongozi wote wa kisiasa ambao wametajwa kusamehewa kodi chini ya sheria ya mafao ya viongozi wa kisiasa sasa kitakatwa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo maana yake ni kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, kiinua mgongo chake kitakatwa kodi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, yeye ni mbunge wa Ruangwa, kiinua mgongo chake kitakatwa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, na wewe kiinua mgongo chako kitakatwa kodi. Waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, sisi wote ni wabunge, lazima tuongoze kwa mfano. Kiinua mgongo chetu kitakatwa kodi. Vivyo hivyo kwa wakuu wa mikoa na wilaya, kiinua mgongo chao kitakatwa kodi. Waheshimiwa wabunge, hii ndiyo dhamana ya uongozi. We have to lead by example. Mheshimiwa Naibu Spika, palikuwepo hoja ya Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwamba ametengewa fedha kidogo na hataweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
Na wengine walizungumza kwa lugha kali kidogo kwamba waziri wa fedha na mipango ana dhamira gani na CAG? Je, CAG ni adui ya serikali? La hasha. Mheshimiwa Naibu Spika, ukomo wa bajeti ya OC ilitengwa kwa mafungu mbalimbali kwa kuzingatia maamuzi ya serikali na mkakati wa kupunguza matumizi ya kawaida ili tuelekeze fedha nyingi zaidi kwenye miradi ya maendeleo. Na katika kufikia ukomo wa matumizi mengine kwa serikali nzima, uchambuzi wa kina ulifanyika ili kubaini mahitaji ya fedha ambayo siyo ya lazima kwa wakati huu na hayawezi kuathiri utendaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tulitazama yote hayo na fedha ambayo tumeweza kutenga kwa sasa ndiyo hiyo, na tuna hakika kabisa kwamba ofisi ya CAG itaendelea kufanya kazi yake ipasavyo. Tunatambua umuhimu wa majukumu ya msingi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, na kama ilivyo kwa taasisi nyingine nyeti ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama, mihimili mingine ya dola na uwezo wa kukabiliana na dharura kama patajitokeza mahitaji ya lazima. Napenda tena kusisitiza mbele ya bunge lako tukufu kwamba tutahakikisha kwamba ofisi hiyo haikwami na mahitaji hayo ya ziada yatazingatiwa wakati wa mapitio ya utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha nusu mwaka. Uhuru wa CAG katika kufanya kazi zake ni wa kikatiba na hautaingiliwa, na waziri wa fedha na mipango atakuwa mtu wa mwisho kukwamisha kazi za ofisi hiyo ambayo inamsaidia kufichua mchwa wa fedha za umma kwenye wizara na halmashauri. Mheshimiwa Naibu Spika, kulikuwa na hoja ya tathmini ya hali ya umaskini kimkoa. Mheshimiwa Naibu